Mwendelezo wa semina zetu hizi za ibada ya haji ambazo tulianza Jumapili iliyopita, tunaendelea nazo mpaka tutapofikia wakati wa kuzifunga. Kwa hiyo mada ambayo leo itatolewa na shekhe ambaye tunaye hapa mbele yetu, Sheikh Yusuf Kadago, yeye ni mmoja wa viongozi ambaye atakuwepo katika msafara tunatarajia insha Allah. Kwa hiyo mada za leo atazungumzia aina za hija ziko ngapi na aina gani tunaipendekeza kwenu nyinyi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ameihija gani. Hayo yote Sheikh atatufafanulia. Lakini kabla ya hayo, kama kawaida yetu sisi watu wa idara tuna mambo yetu yale ya kukumbusha, na leo tumesema kwanza tutakumbusha taratibu za kufanya tawafu. Tumeishia Jumapili iliyopita kwamba tushaingia Maka na maandalizi ya Maka ni kwenda kufanya umra kwanza, tukaeleza elezea. Kwa hiyo sasa leo tunaanza tena, tunaanzia pale tuliposimama kwamba viongozi wanaoshughulika na idara wataandaa utaratibu wa mahujaji wetu kwenda haram kufanya tawafu ya umra na tawafu kudumu, zile zinachanganywa moja kwa moja. Yaani tawafu ya kufika kama ndio ya kusalimia msikiti, na hiyo ndio inakuwa tawafu ya umra pamoja na saa yake. Kwa hiyo maandalizi yanakuwa kwa kuwa tuko watu wote pale, mahujaji wetu wote tutakuwa wamefika. Kwa hiyo tunawagawa kwa vikundi vikundi, japokuwa tunaenda pamoja, lakini tunawagawa kwa mujibu wa viongozi tutakuwa nao. Labda kila kiongozi mmoja atasimama na mahujaji 15 mpaka 20. Kwa hiyo grupu hili linajua liko na huyu, na grupu hili liko na huyu, na grupu hili liko na huyu. Pale tunaondoka kwa kufatana mpaka tunafika msikitini, ndio tunaanza kuingia ndani. Kwa hiyo ibada inaanza pale, kwa sababu tushapeana semina kwamba huyu kiongozi wake, huyu kiongozi wake, huyu. Inakuwa tena makundi yanaweza yakapishana pale, moja likamaliza mapema, lingine likafuata nyuma, lakini kila mtu anamwangalia kiongozi wake. Imetokea bahati mbaya labda mtu kalipotea ile kundi lake, lakini ameliona kundi lingine ambalo ni letu, basi anajiingiza mule kwa alama zitakazokuwepo, kama tulivyosema kwamba kina mama alama zao ni kanga. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya kwanza ya kwenda katika tawafu. Pia tunapokuwa kule Maka hata Madina kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Miongoni mwa mambo muhimu ya kuzingatia kwa mahujaji, tunatengeneza vitambulisho. Tunatengeneza vitambulisho. Vitambulisho hivyo hujaji hatakiwi kukiacha wakati wote yuko kule. Anatakiwa akivae popote anapokwenda. Hichi kinamsaidia yeye, ikitokea bahati mbaya kapotea nini, mule kunakuwa na anwani za hoteli na jina letu. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa mtu yoyote ambaye mwenyeji wa kule Maka akisoma naambia hii nenda sehemu fulani au kauliza yeah. Kwa hiyo huo umuhimu wa vitambulisho upo, na vitambulisho vitakuwa vya aina mbili, kile kinachotengenezwa na taasisi na kule tukifika tunapewa kitambulisho cha wao wenyewe muasasa. Kile nacho kinasaidia kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu endapo mtu atashindwa kuijua nyumba yako, kile cha pili cha muasasa kinasaidia, unapelekwa kule kwenye muasasa. Yaani muasasa ni ofisi ambazo zile zinasimamia mambo ya haji. Kwa hiyo kikipelekwa kule, wale wanakujua wewe, wewe kumbe mtu wa grupu ya Zamzam, wanapiga simu tu kwa viongozi, kuna ujaji wenu kapotea, kaletwa hapa. Au wakati mwingine wao wenyewe wakiwa na usafiri wao wanamleta mpaka kwenye nyumba. Kwa hiyo hilo swala la vitambulisho msilipuuze. Katika miongoni mwa mambo mengine ya kuzingatia ukiwa kule, kubadilisha pesa. Yaani mtu pengine anataka matumizi yake yale binafsi. Maana kama tulivyosema kwamba mambo mengine yale yote, chakula chako, sijui nini, yale yote yashaingia katika package.
Yale, lakini utakuwa binadamu na mambo yako ya ziada. Umeona kitu unataka kununua, kwa hiyo unataka kubadilisha pesa. Maana huwezi kwenda na dola moja kwa moja dukani pale ukanini, lazima ubadilishe. Taratibu za kubadilisha kule kwa Maka kuna kuwaga mara nyingi hakuna uzito sana. Hawahitaji vitu vingi, mradi unakwenda sehemu ya kubadilisha pesa pale na dola yako ile, kama una dola, kama una euro, utakuta pale rate imewekwa. Rate ya dola maarufu, dola 100 unapata reali 375, lakini kwa wakati wa hija unaweza kazishusha ukapata 370, yani reali 5 nakata. Lakini hizo ni vitu vya kawaida. Umeona? Kwa hiyo isipokuwa tutapokuwa Madina au Maka kule kule, kama mtu kaishiwa na hela, akitumiwa hela sasa na ndugu yake, zile ndio huwezi kwenda kuzitoa mpaka utumie kile kitambulisho. Kama umetumia Western Union, kwa hiyo vile vitambulisho vyako sasa ndio vinatumika vile. Kwa hiyo vile navyo umuhimu wake ndio huo. Lingine katika mambo ya kuzingatia, kama tulivyosema, chanjo leo tutaanza. Dokta yuko njiani, nafikiri anakuja. Kwa wale ambao wamejiandaa wataanza na zinaendelea. Leo na atakuja mtu wa chanjo. Lingine kabisa, ratiba ya kwenda misikitini, hilo nalo la kuzingatia ili usichoke. Yaani lazima ujaji ujipangie mpangilio. Ukisema tu una hamu ya Maka ukae asubuhi mpaka jioni, ibada zingine zitakushinda. Utaratibu mzuri ambao tumeuweka, tukienda kuswali salatul fajr, umemaliza kuswali salatul fajr, unarudi nyumbani, unapata chai pale mpaka saa 3, saa na nusu utakuwa ushapata chai. Unaweza ukapumzika kidogo masaa mawili. Saa 5 mpaka 5:30 unajiandaa unakwenda msikitini. Azuri pale inaingia 6:30. Unaingia pale, ukimaliza swala ya azuri unarudi nyumbani kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Pale pia kuna masaa mawili mpaka matatu au mawili na nusu mpaka alasiri. Unaweza ukajinyosha pale, unapunguza stori vyumbani ili upate nguvu. Maana kule kulala hata usilale usingizi, kule kunajenga nishati mpya ya kukufanya wewe uweze kuikabili ibada yenyewe. Kwa hiyo saa 9 sasa ukiamka kwenda alasiri, kwa wale ambao watu wanajiweza, anaweza kuunganisha alasiri, magharibi na isha. Unakaa msikitini unajisomea Qur'ani, wala hakuna tatizo lolote, wala hakuna muda unaokutoa. Umeona? Lakini kwa mtu ambaye kidogo anasema nitarudi nyumbani, basi baada ya alasiri unaweza ukarudi nyumbani ukapumzika mpaka kwenye saa 12 au saa 11:30 ukatoka ukaenda zako magharibi ukachanganya na isha. Na wale ambao kwa watu wazima au watu ambao wana matatizo ya magoti, kuna kiti choraja kuonyesha. Kuna kuwa na matatizo ya magoti. Hivi viti hivi vinauzwa kule na wana virusi kuingia msikitini. Umeona? Wanaingia navyo watu wengi wanaswalia. Wao unakaa kwenye, unakiweka kwenye line unaswalia. Msikitini mwenyewe vipo, kuna watu wananunua wanatoa wakfu wanaviweka msikitini. Lakini kwa wakati huu wa zama kila mtu anakitaka. Kwa hiyo si rahisi ukakikuta wewe. Kwa hiyo ukiona chako unatoka nacho na urudi nacho. Pia kwa wale watu wengine ambao wana matatizo kwa muda mrefu kwa migongo, hebu waonyeshe hiyo, wafungulie. Kuna hii misala nayo inauzwa, hii ile ya 25. Huu ni msala, na wakati huo huo unaweza ukautumia, uweke chini afu uoneshe jinsi ya kukaa kwake. Ona, unaweza ukautumia kama kiegemezo, ukasoma Qur'ani zako au ukavuta uradi wako. Atakujaribieni hapo jinsi ya kukaa kwake, hapo ataukunjua kaa kabisa waone. Maana yake hapo hata mtu mwenye uzito wa kiasi gani, China alivyotengeneza huo unakaa wala uvunji.